Mtazamaji wa Maachilio Online TV, leo ni bandika bandua, yani kila mtu aliyekopo mahali hapa lazima uisikie sauti yake. Naam, nimekutana na mtu mwingine tena hapa kutokea masafa ya mbali, nikimaanisha ni mgeni wetu kutoka Uganda, na yeye ana vitu viwili vitatu wa kutueleza tangu afike mahali hapa amejisikiaje. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Asifiwe Bwana.
Unaitwa nani na unatokea? Najua unatokea Uganda, lakini natamani kufahamu majina yako.
Bakuyita ani era oviiridde wa?
Bampita Omusumba Maggie Mukisa okuva e Uganda.
Pastor Maggie.
Yes.
Nimefurahi kukuona Pastor Maggie.
Nsanyuse nnyo okulaba Musumba Maggie.
Nsanyuse okubasisinkana aba Tanzania.
Ehe, ni mara yako ya ngapi kufika hapa Pastor Maggie?
Guno gwe mulundi gwo gw'okumeka ogw'okutuuka wano mu Tanzania?
Gwe mulundi gwange ogusoose okujja mu Tanzania era okujja mu buweereza buno.
Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa Tanzania na kuingia katika huu huduma.
Tangu umefika mahali hapo unajisikiaje, hali ya hewa?
Kuva otuuka wano owulira otya embeera y'obudde biki?
Ekisookera ddala Tanzania nsi yansanyusizza newankubadde nga ya ddungu, naye yansanyusizza, mpulira bulungi, batwaniriza bulungi, batulabiridde bulungi, ebintu byonna bibadde birungi.
Cha kwanza Tanzania ni nzuri hata kama kuna ukavu fulani, lakini ni wametukaribisha vizuri, wametujali sana na najisikia vizuri sana.
Asante sana. Na tangu umefika mahali hapa leo na jana, kitu gani ambacho umejifunza kwenye hii conference?
Kuva ng'otuuka wano kiki kye wayize mu conference eno?
Ng'omutwe bwe gwabadde mu Beefeso essuula ey'omukaaga kutandikira ku lunyiriri olw'ekkumi ogwogera ku kulwana oba okwambala eby'okulwanyisa okulwana olutalo. Apostle Muswege yayigiriza ku lunaku, Prophet Muswege yayigiriza ku lunaku olwa Mande ng'ayogera ku kulwana olutalo. So ne kinnyongera okubikkulirwa ate era ne kinnyongera amaanyi mu kulwanira ddala olutalo.
Sasa kwa sababu kichwa cha maachilio ni Efeso 6:10 na ambapo anazungumza kuhusu kupambana, anasema kwamba Nabii Uswege mtumishi wa Mungu alifunza kwamba tunatakiwa tupambane, hatimaye tupambane. So amejifunza sana kuhusu hilo. Yes.
Kitu kingine pia ulichojifunza au ni hicho tu?
Ekyo kyokka kiwayizeemu oba waliwo n'ebirala bye wayize?
Omusumba yabuulidde olunaku lwajjo, Omusumba Kakwasa yayigiriza ku nze nga nze okufunamu kye nafunyeemu kwabadde okulemerako.
Mtume Kankwasa aliyehubiri jana alifunza mtu kung'ang'ania, ukapambane, ung'ang'anie, upambane. Sasa yeye amejifunza sana kwamba anatakiwa ang'ang'anie ili aweze kugundua kupata kitu chake anachokihitaji.
Ni kweli kabisa anachosema mtumishi wa Mungu, kile ambacho unatakiwa ukipate lazima upambane, lazima ung'ang'anie. Nikwambie tu kwa wewe unanitazama, unaweza kusema kwamba mahubiri haya mimi sikuyapata. Ni hivi, ingia pale YouTube, andika Maachilio Online TV, utaweza kuangalia ibada nzima ambayo imeruka leo, jana. Kumbuka ya kwamba tuko katika kipindi cha kwanza, tunaingia kipindi cha pili. Na mtumishi wa Mungu wa kipindi cha pili, je, ana jambo gani? Ukae hapo hapo kwenye chaneli yako. Asante sana mtumishi wa Mungu. Je, una jambo la kuambia watu wa Uganda?
Weebale nnyo omuweereza wa Mukama. Kati olina ekigambo ky'osobola okugamba abantu b'e Uganda b'olaba ku TV?
Kye njagala okugamba ab'e Uganda,
Unawaambia nini watu wako wa Uganda habari za kuhusiana na mahali hapa tangu ambacho umejifunza na kitu gani ambacho umewaandalia ili kuwapelekea na wao wajifunze kama wao walivyojifunza mahali hapa?
Ogenda bagamba ki abantu b'e Uganda era oteekeseteese kyo batwalira abantu b'e Uganda ebako oba ozzeeyo kintu ky'oyize wano ky'osobola obagamba?
okusookera ddala njagala mbagamba nti Katonda yonna yonna gy'ali, ate ye Katonda waffe ffenna. Kye njagala osooka obbagamba nti tumuyina nga e Uganda ate ne Tanzania naye twamusanze nga gy'ali mujjuvu nnyo ddala. So abantu beeno balina Katonda, kye njagala okwongerako ku b'e Uganda. Ekirala kye njagala okugamba ab'e Uganda nti okuyiga kwe tuyize tekuggwaayo. Weewaawo bulijjo tuyiga ku Befeso, naye ate ne ku mulundi guno twayigidde ate era ddala.
nga okubikkulwa bwe kubeera okw'enjawulo, ne twongera okuba nga tulwana olutalo n'okwongera okulemerako mu kulwana olutalo tulyoke tusobole okuwangula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekirala oba kye kisembayo simanyi, njagala kwebaza Apostle Muwonge eyankulembedde okuntuusa mu kifo kino okunsinkanya Nabbi Buswege. Nabadde simumanyi, gwe gwasuuse okumulaba, naye ye yankulembedde, ye yamundaze okubeera nga ndi mu kifo kino. Mwebaza.
Vitu ambavyo nimejifunza kwanza ni Uganda tuna Mungu, lakini na hapa Tanzania kuna Mungu. Ndio yule yule, lakini hapa Tanzania kuna Mungu na watu wanamjua Mungu hapa Tanzania, wana hofu ya Mungu. La pili, nimejifunza mengi kwa Waganda kwamba nikitoka hata hapa nikafika kule nitawafunza vitu vingine. La tatu, nataka nimshukuru mtumishi anaitwa Muwonge ambaye aliyemsaidia kuja kufika hapa akutana na nabii wa Mungu Uswege. Alikuwa hajawahi kumuona uso kwa uso, lakini kwa sababu ya Muwonge huyo amepata kumjua mtumishi wa Mungu Nabii Uswege. Hilo nalishukuru Mungu hilo, kwa ajili ya hilo nashukuru Mungu na Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mtumishi wa Mungu alikuja hapa na aliyosababisha yeye kufika ni mtumishi wa Mungu Pastor Charles. Na shukrani hizi zimfikie kokote alipo. Amezisema tukiwa live kabisa, basi zimfikie Pastor Charles. Shukrani hizi mtumishi wa Mungu anakushukuru kwa kumkutanisha na mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga. Umependeza sana mama.
Olabika bulungi nnyo.
Ekitiibwa kya Mukama tukiddiza Katonda yatufudde okubeera abalungi bwe tuti. Njagala nnyo okutumira ku baana bange abali e Uganda bonna mu kyaki, beebale kunsabira, beebale kumpa sapooti y'olugendo mu linnya lya Mukama waffe Yesu.
Anasema utukufu kwa Mungu ndo anayopendezesha namna hii. Pia anataka kuwasalimia watoto wake ambao aliwaacha Uganda na wale wa kanisani waliomsupport katika hii journey ama hii njia ambayo alipitia mpaka kufika hapa, wamemsupport sana kiroho na kimwili. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana na uwasalimie wote huko ukirudi.
Mungu akubariki sana.
Mukama akuwe omukisa.
Mungu akubariki sana.
Nawe Mukama akuwe omukisa.
Amen. Taratibu anazidi kujifunza Kiswahili. Kiswahili ndio lugha yetu ya Tanzania. Asante sana.
Aya.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, walikuwa ni mtumishi wa Mungu kutokea Uganda. Nimebarikiwa sana na kuzungumza naye. Pia niko na wengine hapa, tutazidi kujua kinachoendelea mahali hapa. Lakini tu nikwambie tuko katika kipindi cha kwanza, tunakaribia kuingia kipindi cha pili. Mhubiri wa pili ana jambo gani? Nakwambia hivi, ana jambo na wewe tu. Endelea kuangalia Maachilio Online TV, Maachilio Online TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Lakini nikwambie tu mtumishi wa Mungu Pastor Bishop Stephen Kimbo ameshafika pamoja na mke wake Gladness ameshafika mahali hapa. Kwa hiyo upako bado unaendelea, malaika wa Mungu bado wanatawala mahali hapa. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera Othnieli. Shalom.